Polisi mjini Migori wanachunguza kisa ambapo mwanamke mmoja alimuua jirani yake kwa madai ya kufedhehesha dini yake katika eneo la Oruba.
Na mshukiwa alivamiwa na wenyeji na kwa sasa anaendelea kupokea matibabu hospitalini kabla ya kufikishwa mahakamani. John Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Kilio na majonzi, jamaa na marafiki wa Caroline Ochieng wakiomboleza kifo chake kilichotokea ghafla baada ya mzozo wa kidini katika eneo la Oruba mjini Migori. Kulingana na wenyeji, mkasa huo ulitokea baada ya Ochieng kutoa matamshi yaliyolenga kufedhehesha imani ya Monica Adhiambo ambaye ni mshiriki wa kanisa la SDA kwa kumweleza kuwa dini yake haimruhusu kula nyama. Ugomvi uliompelekea Adhiambo kumvamia kwa kisu, kumdunga na akafariki papo hapo.
Amemdunga shingo, ni kama amedunga mara mbili hapa kwa shingo, sababu umeona damu huku na upande hii.
Mimi niliwahi kazi. Kuwahi kazi nikasuka, nikapigiwa simu na kijana ambaye tumekaa naye kwa nyumba yangu kwamba huyu shemeji ameuawa. Badala kuuawa, mimi nikasema kwamba ameuawa, amekosa nini?
Umati uliojawa na hamaki ulimvamia Adhiambo na kumwadhibu kabla yake kuokolewa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika hospitali ya Migori Level 4. Duru zilituarifu kuwa wawili hao ni wa familia moja na kwamba huenda ugomvi ulichangiwa na tofauti za kinyumbani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.